Nianze hivi. Mtoto ambaye ako primary ama ako the lower classes huwa anaamini mwalimu wake sana. In a way that mimi huona watoto wangu kwa nyumba ukibishana na mama yao kwa ajili ya jambo fulani, mama anasema hii inachorwa hivi ama inaandikwa hivi, lakini mtoto anasema hapana, teacher hakusema, teacher alisema hivi. Kwa hivyo mtoto anamwamini mwalimu wake. Hata anajua, mtoto anajua baba na mama hawajae kanyaga shule. Anaamini kabisa hatujui. Anajua ni mwalimu ndiye anajua tu. Sasa Mkristo pia huwa anamwamini sana mchungaji wake. Sasa kuna watu ambao wameweza kupatana na watumishi wa Mungu ambao waliweza kusikia injili fulani na wakaikopi jinsi ilivyo na wakaileta kuhubiria watu na ikawadhuru. Ukiwa wewe ni mchungaji na umesikia, hata umenisikia mimi nikihubiri injili fulani, ni sawa uhubiri injili yangu, lakini hakikisha kwamba una ufunuo ambao nilionao nikihubiri hiyo injili, kwa sababu unaweza ikopi na umpoteze mtu mwingine. Kwa hivyo uliwahi patana na mtu fulani na akakupatia injili fulani ambayo pengine alikuwa ameitoa mahali ama alisikia tu watu wakisema, ama kuna injili fulani ambayo ikikuja inapendeza watu masikio yao, yaani ni nzuri mtu kusikia. Kwa hivyo kama mchungaji naye anaamua kuleta injili ambayo itawapendeza watu, lakini mwishowe injili hiyo ina madhara. Tumesikia habari ya false prophets, false prophets, lakini leo nataka nikwambia kwamba afadhali a false prophet kuliko a false teacher. A false teacher can mislead a lot of people compared to a false prophet. Now, nataka niende pole pole tu. People have met with false teachers na kwa malengo yao ama kwa kutokujua ama kwa kutokuwa na ufahamu wa neno, wakawapatia neno fulani ambalo liliwaingia na likawaingiza katika shimo fulani. Leo nataka nikusaidie hapa na itakuwa interactive kabisa. Nataka kufundisha kitu tu kimoja na nikae chini. Nilisoma kifungu kimoja nitakusomea. Mtumishi wa Mungu akiwauliza Wagalatia, akiwauliza ni nani aliyewaloga nyinyi? Na aliongeza akasema, enyi Wagalatia msio na akili. Akasema aliwaangalia Wagalatia kabisa na akaangalia kuna shida, kwa sababu mtumishi huyu alikuwa anaandika barua kwa makanisa fulani. Lakini kanisa ambalo lilikuwa Galatia liliitwa kanisa la Wagalatia. Akawaandikia ujumbe huu akawaambia ni nani aliyewaloga nyinyi? Na akaongezea akawaambia Wagalatia msio na akili. Usipomwelewa adui yako ni vigumu utoke kwa hali ambayo uko ndani. Nataka nikupeleke polepole ndio nikupatie kile nataka nifundishe. Nitakupatia mfano wangu mimi na unisikize kabisa tafadhali. Usikimbilie kuleta judgment, nisikize tu. Sitawahi sahau nikiwa shule primary school. Nikiwa primary school niliwahi chukia sana the prophetic churches. Nilichukia sana. Kwanza kulikuwa na kanisa moja sitalitaja, lilikuwa karibu na kwetu. Na mtu huyo alikuwa anatumika kwa kiwango in the prophetic. Kwa hivyo kulingana na fununu na maneno ya watu, pia mimi nilichukia tu. So nikaanza kuingia kwa kikundi na kikosi cha wale walikuwa wanasema ya kwamba kanisa hilo ni ABCD. Kwa hivyo nilikuwa na rafiki mmoja ambaye alikuwa anaenda hilo kanisa. Rafiki huyu siku moja akaniambia twende kanisani kwetu. Nikamwambia hapana, twende kwetu, alafu tukitoka kwetu Jumapili, hiyo Jumapili nyingine akaniambia kanisa lao si Jumapili, ni Jumamosi. Nikasema sawa basi. So tukaagria kwamba Jumamosi twende kanisani kwao, alafu Jumapili twende kanisani kwetu. Lakini nikamwambia tungojee mpaka ile Jumapili niende, alafu ile Jumamosi twende. Akasema ni sawa.
Mimi nilikuwa mtu wa Salvation Army wakati huo. Jeshi la Wokovu. I think mnajua Jeshi la Wokovu. Nilikuwa mshirika wa Jeshi la Wokovu hatari sana. Nilikuwa nimesoma Ahadi ya Askari Kijana, nilikuwa nimesoma Ahadi ya Askari Mzima. Yote nimemaliza. Kwa hivyo tukaanza na kwetu. Nilikuwa na furaha nimuonyeshe venye tunafanya, kwa sababu tuna gwaride, tuna nini, aone vile tuna match, nimshtue mpaka akuje kwetu. Na kusema kweli tulikuwa tumejipanga kama vijana sawa sawa. Mimi nilikuwa natumika sana kwa drama, kwa acting. Tulipomaliza akaniambia kanisa lenu linapendeza sana, twende kwetu pia. Jumamosi hiyo tukaenda kanisani kwao. Tulipofika haikupendeza. Mimi personally haikunipendeza kulingana na viwango nilivyokuwa navyo, sio kimaisha, lakini vile nilikuwa nimeelezwa, vile najua kanisa ni nini, sikupenda. Kwa hivyo tukaingia, haikuwa na mambo mengi. Ilikuwa tu ule alikuja anatulead kwa repentance, tubu nini. Sasa tukakaa hapo hivyo, tukakaa tu. Kisha huyo askofu akaingia. Alipoingia akaketi kwenye madhabahu, kisha akaanza kuwahudumia watu akitembea, na akapoint penye nilikuwa. Akasema yule kijana. Nikasimama. Akasema, akaniuliza swali moja, akaniuliza jina la mamangu, akasema Joyce ni nani? Kwa mawazo yangu na ujinga nilionao, maana kanisa niliyokuwa ninaenda tulikuwa tunafundishwa kwamba there is nothing like the prophetic. Kwa mawazo yangu nikasema huyu ni kama huyu rafiki yangu amemwambia jina la mama yangu anishtue ndio nifanye nini? Lakini akaendelea akasema mama yako yuko wapi? Hapo ndipo machozi ilianza kunitoka. Na akaongea mambo ya kiundani sana ambayo rafiki yangu huyu hajui. Na kisha akaniambia hivi, akaniambia ninasafiri ninaenda kwenu. Na tukaanza mahali tulikuwa ni soko inaitwa Lugulu. Sasa akaanza kunipa direction ya kwenda kwetu. Na tulikuwa tukifika ananiambia ama niko kwangu. Namwambia hapana. Tulipofika akanielekeza kwa nyumba yetu ambayo ilikuwa imejengwa kubwa sana. Nyumba yetu wakati huo kijijini, that was the best house. Ndio ilikuwa nyumba ya permanent. Na ilikuwa na madirisha ya mbao. Hiyo ilikuwa ni nyumba juu ya nyumba, mbele ya nyumba, kando ya nyumba, ilikuwa nyumba. Na akanionyesha room, kulikuwa na room ambayo ilikuwa ikibomoka kila wakati. So my father akajaribu kufanya repair mpaka akachoka. Mwisho akatuambia ikibomoka tena wekeni miti hapo, sasa muweke matope. Kwa hivyo hiyo nyumba yetu nusu ilikuwa ni simiti, lakini nusu ni matope. Kale ka room. Na akaniuliza kwa hiyo room umewahi onekaniwa na nyoka? Nikakumbuka siku moja nikiwa nimelala kwa kitanda kulikuwa na nyoka imejikoil kwenye uta hivi. Nikasema nakumbuka niliwahi ona. Akaniambia hapo hapo kuna kichwa cha kondoo. Na akaniambia ninaking'oa. Mimi sikuwahi amini kwa vitu kama hizo. Kwa hivyo kwa barabara nilikuwa nakimbia mbio niende nihakikishe kama kweli kila ameniambia kipo ama hakipo. Tulipofika kwetu hata nikawa ni kama nimesahau. Rafiki yangu akaniambia usisahau, kumbuka kichwa. Kwa hivyo tukaenda mpaka pale na tukapata kweli kichwa kimeng'olewa na kiko juu. Nikaanza kuingiza na wasiwasi kwa sababu jamaa huyu alisema ya kwamba watu wanasema ya kwamba mtu huyu ako Illuminati. Kwa hivyo nikaanza zile nguvu ni za aina gani ambazo mtu anaweza ngoa kitu akiwa huko, na nimekuja nimeprove na ndio hii imeng'oka. Number 2, tulikuwa na ndugu yetu ambaye alitoka tu kwa hasira na akaenda. Anaitwa DK. Wengine mnamjua. Miaka mingi hatujui yuko wapi. Alitoka tu na akaenda. Kwa hivyo niliishi nikimtamani nimuone ndugu yangu, na mama yangu hakukuwepo. Kuanzia class 3 mpaka class 7 sikuwahi muona na macho hivi. Kwa hivyo maisha yangu niliishi nikitamani nimuone mamangu. Kisha mtu huyo ameniambia hivi, kwa siku 14 atakaa kwetu aoperate na maombi, sio physically. Aliniambia wewe nenda, lakini roho yangu itaenda na wewe tu. So after the first Monday ndugu yangu akaja. Then After muda kidogo nikaona mama akaja. Na wote wawili wakawa wapo, wamekuja wako. Siku hiyo ingine, siku ngoja niambiwe na huyu rafiki yangu twende. Mimi mwenyewe nikamwambia twende. Lakini tulipokuwa tunaenda barabarani, kuna jamaa mmoja yuko mpaka sasa hivi, akanisimamisha. Akaniambia, nataka nikusaidie, nataka nikuadvise. Wewe ni mtoto mdogo sana, hiyo kanisa unaenda sio nzuri, usiende tena. Na mimi na ujinga wangu, sijui na kiburi ama ni tabia mbaya ama sijui nini, nilimwambia hivi. Nilimwambia nimeishi hapa nikiteseka bila mama, bila ndugu. Mungu wako mzuri huyo hakumletea mamangu. Mungu wako mzuri hakubadilisha maisha, kwa sababu tulikuwa tumegeuka mpaka tunakaa kama vinyama. Unakimbia tu unakula kwa jirani. Yaani maisha yetu ilikuwa mbaya mpaka majirani wameanza kutukataa. Wewe unaniona sasa unanifurahia, lakini ungeliniona wakati huo. Ashukuriwe huyo mtumishi wa Mungu, maana alinipa mwangaza. Nao sikiza tu. Kisha huyu jamaa akaniambia hiyo kanisa sio nzuri. Nikamwambia kama kanisa hiyo mbaya inaweza mleta mama, na kanisa yako nzuri imeniona nikiteseka haikuniletea mama, niko tayari kwenda motoni na hiyo kanisa mbaya, lakini hii. Akaniambia, akanipa siku 21. Akaniambia hazitaisha kama wewe umeuawa wewe. Mimi nikaenda tu. Maisha ya kwetu ikabadilika. Jambo lingine ni kwamba nataka nikufunze kitu hapa. In primary mimi nilikuwa nimeshikwa akili kwa uwezo ya kwamba sikuwa najielewa. Nilikuwa nakaa ni kama nimetupa network, nimetupa wire fulani. Umeona mtu mwenye anakaa kasubaa tu. Kuna vitu singeweza kufanya. Mungu ni shahidi wangu. Na kuna watu wanaelewa nikiongea hapa. Darasani niliishi nikiwa mjinga, nikiwa wa mwisho tu. Kwa hivyo nilikuwa naomba Mungu wasome watu wa kwanza watano, wasome wa mwisho watano. Lakini wakisoma tu wa mwisho 6, nitapatikana ndani. Kwa hivyo Mungu, nilikuwa naomba tu Mungu tu. Lakini nikaitwa na pastor wangu wa kule nilikwenda, akaniambia nitoke kanisani kwa sababu nimejichanganya na kanisa mbaya. Na mimi nikatoka tu, kwa sababu singeweza kukaa tena. Kanisa lile sikulifanya kama kanisa langu, lakini nilikuwa naenda tu nikiombewa nikirudi. So tulipoingia form 1 tena nikarudi huko. Huyu mtumishi wa Mungu akaniambia kuna mtu umekuwa ukikaa na yeye sana kwa darasa. There is a guy ambaye sitaki nimtaje, nilikuwa hata nikihama, nikisongesha dawati hapa atasonga na mimi, nikipelekwa nyuma atarudi na mimi, na nikikataa kukaa na yeye atanichapa. Maana alikuwa na misuli na alikuwa ananitetea watu wasinichape. Kwa hivyo hata mimi nilikuwa nakaa na yeye kama security ya kunisaidia. Na huyo mtumishi akaniambia huyo mtu usitembee na yeye. Na akaniambia kwa sababu ana nguvu na akili kukuliko, na mstopisha hata endelea mbele, wewe utaendelea ili upate uwezo wa kusonga mbele. Kwa hivyo nilipoenda form 1, kumbuka primary niliishi nikiwa mjinga. Uzuri naongea nikiwa kwa TV. Kwa hivyo kama kuna kitu nasema uongo, kama kuna mtu anatazama atasema ni ukweli. Primary yangu yote niliishi nikiwa mjinga, sikuwahi shika chochote. Hata hesabu ya 1, ukiniambia 1 plus 1 najua ni 2. Lakini ukiniambia 1 plus 1 plus 2 minus 1, siwezi kujua hiyo ni gani. Umenichanganya. Kwa hivyo nilipoingia form 1, form 1 maisha yangu ikawa rahisi kwa sababu niliingia mara ya kwanza, nikajaribu kung'ang'ana nisome, mambo ikasumbua kidogo, nikaenda kutafuta kazi kibarua ya kuchunga ng'ombe. Nikachunga miezi 8, kisha nikasanya pesa. So mwaka uliofuata wale nilifanya nao class 8 wakawa kwa mbele yangu. Mimi nimebeba pesa za kibarua. Nikapelekea mwalimu nikamwambia hii ndio niko nayo mbele na nyuma. Usiponipa chance nisome, sitasoma tena. Akaniambia ingia darasani. Nilishangaa maana nilifika leo na mtihani unaanza kesho na sikuwahi soma nikiwa kibarua. Lakini nilishangaa walipokuwa wanasoma results nikawa wa kwanza. Jamaa mmoja akaniambia, hii ni form 1 bana, wewe ngoja ufike form 2. Kwa hivyo form 1 yote nikaongoza. Nikaambiwa ngojea form 2. Form 2 yote nikaongoza. Nikaambiwa ngojea ufike form 3. Form 3 yote nikaongoza. Nataka nikusaidie mahali.
Nataka nikusaidie tu. Nilikuwa na greatness, nilikuwa na ukubwa fulani ndani mwangu, lakini wachawi hawakuniruhusu. Maana number 1, nilikuwa nishaondokea, nilipata muujiza nikaondokea ule jamaa, ule nabii. Kwa hivyo nikapigwa na pepo la kuwa wazimu, nikakaa sokoni. Namba 2, niliporudi darasani, sijui kulifanyikaje, nikaorganize strike. Kwa hivyo nikapatiwa X. Kwa hivyo form 4 ambaye ningeweza kusoma, mimi ni miongoni mwa wale watu walipewa expulsion. Siku naenda kufanya mtihani, nilikuwa nangojewa na polisi kwenye geti. Naambiwa ngojea masaa ikaribie. Ikikaribia hivi, ninachukuliwa na polisi. Naambiwa kaa hapa. 5 minutes wakienda kumalizia, natolewa. Wananiambia nimalize mapema ya wengine, nitolewe, nisichanganye na wanafunzi wengine. Kisha nikafanya mtihani. Nilishangaa result zilipotoka bado nikapita. Na mtumishi wa Mungu mmoja akaniambia hivi, wewe MK, kitu kilicho ndani mwako ni kikubwa, kinapigwa na wachawi. Listen, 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 nataka nikusaidie. Pengine kuna mtu ulipatana naye na akakufunza, akakuconfuse, akakwambia wachawi hawapo. Mimi mwenyewe nime experience wachawi wapo. Ujumbe wangu ni kwamba ni nani alikuloga? Uliza jirani yako, ni nani alikuloga wewe? Listen, kuna vifungu vingi katika maandiko vinazungumzia mambo ya uchawi, sawa? Lakini kuna Hesabu 23:23 ambayo kila mtu ambaye huwa anasema uchawi haupo huwa anapeana kifungu hicho. Hebu tusome. Hawana kitu kingine, hawana kifungu kingine. Hesabu 23:23. Sasa hawa wanapeana hiyo. Hebu tusikize wanasema nini. Na nitakuelezea kwa nini hata hawaelewi. Wanasoma Biblia kwa haraka, kwa pupa.
Hesabu sura ya 23 kuanzia mstari wake wa 23.
Inasema nini?
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
Sikia, wanapenda kuquote hiyo. Wakikwambia there is no witchcraft, watakupatia hicho kitabu ambacho kinasema hapana uchawi kwa nyumba ya Yakobo.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
Wala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Ngoja, sasa hapo ndio kuna jibu sasa. Imesema hakuna uchawi juu ya Israeli na Yakobo. Lakini imesema kuanzia pale, imesema sasa habari. Hebu songa, anzia hapo kwa sasa.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa.
Sasa, sasa. Huyo alipoanza kusema hapana uchawi na akasema sasa. Kumbuka mambo ya Balaki na Balaamu. Walikuwa wafanye uchawi juu ya Israeli. Kwa hivyo wakati Mungu amedeal nao na akasema hakuna juu ya Yakobo, akasema sasa. Mtu anaposema sasa inamaanisha kuanzia sasa. Kwa hivyo hapo nyuma inamaanisha nyumba ya Yakobo, nyumba ya Israeli imekuwa inapigwa na uchawi. Lakini aliposema sasa inamaanisha sasa ameondoa. Vile tu kuna mtu ambaye amekuwa anapigwa na uchawi, kuanzia leo atasema sasa, kwa sababu tutakuwa tumeondoa hiyo uchawi. Kwa hivyo atasema hapana uchawi juu yangu tena. Haimaanishi haukukuwepo. Listen, huwezi kuwa na malaria na useme sina malaria na upone. Suluhisho ni kwamba lazima utibiwe malaria kisha upone, kisha useme sina malaria. Huwezi kosa kurogwa, hauwezi. Uchawi hauwezi kosa kukudhuru kwa kusema tu hakuna uchawi. Itakudhuru tu. Nataka nikusaidie hapa. Nataka nikusaidie hapa. Nataka nikusaidie hapa. Wagalatia 3:1. Nataka nikusaidie hapa kitu. Leo nataka kupigana na lazima watu, kuna vijana wana maendeleo, kuna vijana wana vitu vikubwa vikubwa, wataendelea. Wataenda mbali. Oh, unaniona niko tu hapo nasema MK anaendesha V8. We. Niko careful na wachawi. Na kwa kiwango nilichonacho cha kiroho nachoona, lakini bado ukinitajia mchawi lazima nikuwe careful.
Wagalatia sura ya 3 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Soma kwa nguvu.
Enyi Wagalatia msio na akili,
Enyi Wagalatia msio na akili.
Ni nani aliyewaloga?
Haya, fika tu hapo. Fika tu hapo. Sasa huyu ni Paulo. Aliangalia watu waliokuwa wanakaa kwa kanisa la Galatia na akasema hamna akili kwa sababu yupo mtu ambaye amewaroga. Anapoangalia Wagalatia na anataja uchawi na anataja akili. Inamaanisha upo uchawi ambao unaitwa uchawi wa ufahamu. Nisikize. Uchawi unakuja kwa viwango tofauti. Mtu akitaka kufanyia uchawi anakufanyia uchawi na level yako. Nitakusaidia uelewe. Wanadili uchawi wa ufahamu. That is why you will find mwanaume ambaye ana miaka 20 ama 25 ana rape mtoto wa miaka 3. Niambie, kwa mtoto wa miaka 3 kuna tamaa gani? Niambie, mtu huyu aliona nini kwa mtoto wa miaka 3 akatamani? Mkinyamaza amnifurahishi. Mnaniogopesha na hisi ni kama kwamba nimekaa na wachawi kanisani. Ai, wachawi ukaa kanisani, nitakupatia mafundisho hapo, nitakupea maandiko utaelewa. Naelekea hapo. Ni nini hii jamani ambaye inamuingia mtu mzima ambaye ni mtu ako na miaka 50 na ana rape mtoto ambaye ako na miaka 3? Na ni nini hii ambaye anakuwa anasikia wakati mtu anachukua kondoo na anaifanya kuwa mwanamke na analala naye? Nataka tuongee. Hello. Fanya hivi. Okay. Ni nini hii ambayo inafanya mtu amesoma? Nisikize. Ukiangalia mtu amesoma, ana degree yake, ana masters yake, ana makaratasi yake tu mazuri, lakini akiamka asubuhi anaamuka na kikombe ya pombe. Na wakati nyinyi mnangojeanga huyo mtu akuje kupona, hawezi pona. The more mnamuombea, the more inaongezeka. Haujaona wazazi wakilia wakisema huyu ndiye alikuwa tumaini letu. Kama wewe ni tumaini la wazazi wako, chunga. Chunga. Maana kuna mtu hataki wazazi wako wafurahie juu yako. Na the only way wazazi wako wanaweza kuumia na kustressika juu yako ni uishi maisha mabaya wewe. Kwa hivyo kuna mtu kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba unajituma Nairobi hii, unang'ang'ana usifanikiwe. Unaamka asubuhi uumie, usipate hela, usipate chochote. Yupo mtu ambaye anahakikisha hivyo. Ni nini hii inaingia mtu inafanya mwanaume anaamka asubuhi na anasema nimewacha kazi? Hajagombanishwa, hajafanyiwa chochote, hajafanyiwa nini, na anasema hiyo kazi ikae. After miezi kadhaa, njaa inaingia, shida, school fees, anaanza kusema sijui ni nini iliniingia. Let me ask you a question. Umewahi sikia mtu akisema sijui ni nini iliniingia? Nani ambaye sema statement kama hiyo? Mimi nimewahi sema. Akasema sijui ni nini iliniingia nikafanya kitendo kama hiki. Watu wamerogwa. Fahamu. Watu wamerogwa. Mtu anakaa hivi anaangalia, anakuonea 18. Anajua haka katoto katakuja kuelekea mtu ambaye atakuja kuwa governor, ambaye atakuja kuwa mtu wa serikali, ambaye atakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Anaangalia kama msichana kako na anaka confuse, anakaroga na tamaa. Kakiwa form 2 kanaanza kulala na walimu. Kanaanza kuwa lesbian. Watu wamenyamaza kabisa. Maana kuna watu wako hapa form 2 walianza kufanya hizo vituko. Walikuwa washajua. Na unapofika kabla ufike form 4 umependa. Na unapenda si ati umependa. Yupo mtu mahali anazuia. Hataki ukae kidogo upate the right person. Anataka upende haraka uende. Uolekee mtu bure kabisa. Na unapenda. Mimi nimewahi shuhudia mtoto ambaye anasoma girls school kubwa. Yani girls school ambayo inaheshimiwa, iko kwa national level. Akitoka anachukuliwa kule kwa stage na jamaa wa pikipiki, boda boda. Msichana ambaye amefika form 3 na boda boda hakumfikisha nyumbani kwao, akamuoa na wakaishi mpaka wa leo ni mke na mume. Usiniambie huo ulikuwa ni mpango wa Mungu. Never. Never. Nimekataa.
Na kama uko hapa na mtoto wako ako hapa hajaoleka, ama uko hapa hujaoleka, kama kuna maombi naomba ya kwanza, hakuna frustration, hakuna confusion, hautaletewa kinyangarika hapo mbele. Yule ambaye Mungu amepanga ndiye anakuja. Ukiona mtu apige ashangilii, huyo ni mchawi amekuja kaa ibadani kusumbua watu. Ninakemea hizo nguvu zote katika jina la Yesu Kristo. Wewe unaniambia nini wewe? Unaniambia hakuna uchawi, hakuna uchawi, wakati umesomesha kijana yako mwerevu. Mtoto ndio huyu amesoma, ameweka bidii, ameweka bidii, akifika form 2 anaanza kuvuta bangi. Unajaribu kuangalia kwenu hakuna mtu amevuta bangi hata mmoja. Hakuna hata mmoja. Mzee wako hakuwahi vuta bangi, wewe baba yako hata hajui bangi ni nini, na mtoto ameanza kuvuta bangi, na wewe unasema watoto wa siku hizi. Sio watoto wa siku hizi, ni uchawi wa siku hizi. System. Mtoto mzuri tu, alikuwa tu mzuri, unaona anakupita kwa barabara, mtoto anafaa kuwa accountant ama anafaa kuwa hata wakili. Unasikia tu ati oza oza, nimekamna mbogi jo, mbogi mbo. Ni sawa kuongea shengi sio mbaya, lakini venye anaenda kikaa haikupendezi, haikupendezi. Wewe unaweza furahia juu ni wa mwenzio, lakini akikuwa wako itakuuma vibaya sana, si nzuri. Hebu angalia jirani yako na ukasirike, mwambie eh, eh, eh. Mwambie eh, eh, eh. Yule aliyekuroga, mwambie wewe, yule aliyekuroga leo kwa jina la Yesu lazima ataachilia maisha yako. Ati ni nani aliye? Kwa hivyo yule anaweza roga ni mtu tu. Paulo anapouliza Wagalatia ni nani? Kwa hivyo mchawi ni mtu tu. Ni mtu. Sasa mimi singelijua kama naweza, can you imagine kama singelipata ule mtumishi wa Mungu? Kitu cha kwanza singewahi enda high school. Maana nakumbuka jamaa moja akiniambia hata masomo haina maana siku hizi. Na nikatoroka hata nikaenda kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe, lakini nikakumbuka nikasema hapana. Nitahubiri aje kwa kizungu? Unajua naenda kuhubiri Amerika. Siku moja nikitoka nyumbani nilikuwa na enjoy sana. Nilikuwa na furahi tukiambiwa tunaenda Nairobi. Sister zetu na brother zetu wanakuja kutuchukua. Wanaambia mkifunga shule mnaenda Nairobi. Wiki mzima kuna miguu inakuwa imepasuka ile nini? Unaijua? Now preparation ya kwanza ni kuosha miguu, kutoa hiyo ongwarama ni okwaro. Unaanza kuosha miguu. Hiyo ni 1 week before. Alafu unaanza kutafuta nguo ile utavaa. Alafu anakuja kwambia hapana, utavaa hii t-shirt. Anakuletea ka t-shirt kazuri. Alafu unavaa. Sasa siku ya kesho mnafaa mtoke mkuja Nairobi. Haulali. Usingizi itoke wapi? Itoke wapi? Uko tu hapa wanasema lala nitakuchapa. Sasa silali, mtaniacha. Silali. Alafu unaenda unafika kuna stage inaitwa Misikhu unangojea. Basi ilikuwa ina huti ikiwa huko. Unasikia tu pip pip. Unasikia tu damu imekimbia tu. Huwa. Yaani kautamu fulani kanaingia. Unasikia tu vizuri ndio hiyo basi inafika. Inakuja ikifika hivi unaingia, wamama uko na vitunguu ndani, watoto wanatapika. Hakuna raha kama hiyo. Magunia imeweka hapo, naambiwa kalia gunia iko hapo, unakaa uko tu hivi kwa barabara. Unasalimia ukienda kwa dirisha kila mtu. You are greeting everybody. Maisha wacha isonge. Kalia ndani ya shuttle Great Rift ama North Rift, unasikia utofauti kidogo. Hakuna kufinyana, unakaa kiti chako, hakuna nini nini, mabax hakuna mingi, unakaa kama umetulia. Kwa hiyo nikaanza kusema mimi napanda shuttle tu peke yake. Maisha ikasonga hivyo. Nikanunua gari langu, nikasema maisha ya shuttle nikaweka wapi? Nikasema sitaki hiyo tena. Hasa nikasema basi gari ndio mwisho. Nikawa najipeleka. Siku moja nikapelekwa na dereva, nikasema sijipeleki tena. Dereva atakuwa anafanya nini? Acha kupiga makofi, ni mapema. Ngoja nikwambie penye nataka upigie makofi. Mapema. Siende mbio. Siku moja nikapanda ndege. Nikienda, ngoja, wait, wait. Ukienda na gari Western, unakaa unakalia hii side ichoke, kauze wekee hii ichoke, ukalia mgongo tu peke yake ichoke, usimame tu uchoke, hata kama umekaa kwa gari lako bado inachosha tu.
Nikaenda kwa ndege nikafikiria ni hiyo kuchoka nitachoka. Nikasema, nikaona kuna mtu ako hapo anasema kitu kanaongea ati sijui nini, oh bla bla, kizungu ndio sijui, oh bla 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 bla. Alafu huyo ana explain, anachukua mshipi anafanya hivi, anasema lakini walinitishia kidogo. Ati hii ndege ikianguka ndani ya maji chini ya kiti yako, hiyo sijui unachukua unavaa hivi. Akasema kwani kuna maji penye tunaenda huko, si ni Western? Kuna bahari huko. Sasa nikakaa, sasa nikaitisha, kumbe kuna mavyakula huko. Jamaa anakuja hata kizungu. Umenotice ukipanda ndege hawa watu wanaongea kizungu, si kama hii yetu. Hii yetu ni how are you? I'm fine. Bring me this and this. Lakini hao unasikia tu. Nikamwambia, what are you saying? Akamwambia, mko na nini, mna nini mnaweza kula? Huyu jamaa akacheka ananiambia tuko na, nikamwambia niletee. Kuniwekea tu hapa mbele hivi. Coffee sijui na nini na kitu kingine hivi, kuna cabbage mbichi. Kabla niume mara tatu nilikuwa nimefika Eldoret. Nikauliza, nimefika? Akaniambia, tuko Eldoret. Nikaambiwa, Sema, kwa hivyo ndege ni tamu hivyo. What am I trying to say? Yaani yule mchawi alikushika usimame mahali pamoja hivi. Naweza kuwa nahubiri na ka t-shirt lakini roho hana t-shirt. Hello, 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 hello. Nimekuja vijana watatu, wamama watatu, wazee watatu. Mungu anaenda kuwainua, awatoe kiwango kimoja, awapeleke kiwango kingine. Hello. Naona mtu akiinuka, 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 akiinuka. Uinuke! Inua mikono, sema yeah! Hey, hey. Hey, hey. Angalia sasa. Sasa ni kama nimesha upgrade, sitaki kupanda hii ya kwenda Jomo Kenyatta hii. Nataka nisikie kitu inaitwa business class. Na sitaki kukaa kwa ndege ya 45 minutes. Nataka niende mahali, naenda siku ngapi? Tufike mahali tutue. Kwa airport tukule. Tupande tena. Na siendi kazi. Naenda tu kuhubiri Yesu na nirudi. Hello. Natamani sana ifike hapo. Inafanyika tu kama hawa jamaa wanaitwa wachawi wameachilia maisha yako. Juzi nilikuwa naambia mama, akaniambia unaona nini? Nikamwambia ninaona siku moja nikitoka nje ya nje hii, nikitoka Amerika, wana dynamic wamepangana hapo JKIA, wamekaa na suti wameningojea, magari iko pale, nikichuka nikiwasalimia. I wish watu watatu wangenielewa. Mchawi akikuachilia tu hivi, maisha yako itaendelea. Ukijua ni wapi Mungu amenitoa, ukijua ni wapi nilikuwa naishi, ukijua ni nini nilikuwa nakula, alafu leo Mungu amenibariki. Hiyo inanionyesha kwamba kuna mtu ako hapa, nitaomba vile niliombewa na maisha yake itainuka tu, na maisha yake itabadilika tu. Wako wapi watakatifu watatu ambao watasema today my life must change, maisha yangu lazima ibadilike? Halo, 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 halo. Ambia jirani yako excuse me. Ongea naye, kama kuongelesha wachana naye. Hao ndio watu wanafikiria hakuna mahali unaenda. Make sure unaongelesha mtu mwenye anakuongelesha. Na ukiona kuongelesha hama hiyo kiti iko nini, mwambie excuse me, najua unanidharau kwa sababu umenizoea. Unajua venye nakula, unajua venye nafanya kazi, ni sawa umenidharau. Unajua sina nguo, unajua sina nini, lakini one day, somebody say one day, somebody say one day. Najua hauna pesa, lakini somebody shout. Najua hauna gari, lakini watu wamekudharau sawa, lakini anaona kwamba hauko sawa, lakini one day. Inuka usalimie watu watatu, uambie one day. Ninakaa kama nimechanganyikiwa, lakini one day. Ninakaa kama nimetupa focus, lakini one day. Ninakaa ni kama sina mwelekeo, lakini one day. Ninakaa ni kama sijasoma, lakini one day, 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 one. Sit down. Let me open your eyes. Watu Watoto wanajituma Nairobi hii. Watoto kama hao wanataka kuanza kikundi yao. Wanataka waonyeshe talent zao. Wanataka dunia iwajue. Alafu ati kuna kimchawi tu kimekaa mahali kinasema kitawacha waende popote. Ay, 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 ay. Gusa mtu mwambie devil, too late. Mwambie too late. Ungenizuia kabla nikutane na MK. Maana nilipokutana na MK, MK yako na Yesu, na Yesu ni kiboko ya wachawi. Somebody shout. Ah, you are clapping, you are clapping, you are clapping. I say somebody shout. If you're shouting, you receive your miracle. If you're shouting, you get your blessing. If you're shouting, you're going on another level. Inua mikono sema, yeah. Nani alikuroga wewe? Shida ya Mkristo ni kwamba akivaa nguo nzuri kidogo, apate chakula kidogo, apate kazi, anafikiria alifika, anaanza kudharau watu. Anaanza kuona watu wale wanaombewa kama ni wajinga. Anaanza kuona wale wanaombewa kama walipoteza focus. Let me tell you, ukiona mtu umeweka matunda ni ishara nzuri ya matunda, lakini pia pale mbele mtu ukiweka matunda inakaukanga ndio ikuje baadaye. Kwa hivyo wakati unaona matunda, kimbilia Mungu tu, kimbilia Yesu tu ndio matunda isikauke. Can I talk to a few people here? Kama uko hapa na waliharibu masomo yako wakijua wamekumaliza kabisa, waliharibu marriage yako wakijua wamekumaliza kabisa, waliharibu watoto wako wakijua wamekumaliza kabisa, wakaharibu biashara wakijua wamekumaliza kabisa. Ninasimama hapa leo nikikurejeshea, maana maandiko yanasema kuna matumaini ya mtu uliokatwa kuchipuka tena. There is hope for a tree that has been cut to sprout again. I am sprouting again. My business is sprouting again. My career is sprouting again. My church is sprouting again. You cannot bring me down because Jesus Christ is in me, and he who is in me is greater than who is in the world. Is there anybody here? Anahidi. Inua mikono sema I am anointed. I am anointed. Inua mikono sema I am anointed. I am anointed. For greatness I am anointed. For miracles I am anointed. I am anointed. Sit down. Sit down. Kama kuna mtu alikuwa anakaa confused element, ile ya chemistry unaitanga ile confused element, ni huyu. Na si kupenda kwangu. Ambia jirani yako si kupenda kwako. Wewe unafikiria ndoa zimevunjika tatu. Do you think kuna mama mwenye anafurahianga akisema navunja ndoa nivunje? Do you think kuna mwanaume anasema yeah, huyu ameniacha, mwingine akuje tena aniache? Do you think this a lady mwenye ana feel happy wakati ana mtu alikuwa amependa amwache, mwingine akuja ampenda amwache, mwingine akuja ampende? Kuna mtu atafurahia hiyo kweli? Utajikaza ni kana kwamba uko sawa, lakini ndani itafanya nini? Itakuuma. Kwa hivyo yeyote ambaye amekuja na kaweka maisha yako pale pale, hoi, ninaingia katika ulimwengu wa kiroho. Ninaachilia vifungo vyote vya shetani. Ninaachilia wale waliokuwa wamekufunga. Nimekuja nikutangazie, kama MK alikuwa shamba boy, haupati. Kama MK alikuwa shamba boy, kama MK alikuwa shamba boy na Sharon alikuwa house girl, kuna mtu yuko hapa, hata kama uko chini namna gani, usijidharau kwa sababu ya kile unafanya leo. Amini tu Mungu, tia tu bidii, alafu kesho matunda itaonekana. Roho tu atakusaidia. Wako wapi watu watatu ambao wanasema now I know, now I know ya kwamba si kawaida, si kawaida maisha nayopitia, si kawaida. Listen, Wachawi wapo. Salimia jirani, mwambie wachawi wapo. Ukiona kusalimii na kuongelesha, wacha kuumiza mchawi. Salimia mtu mwingine. Salimia jirani yako, mwambie wachawi na umuongeleshe vizuri. Hata kama mmetoka kwa nyumba moja, msalimie, mwambie uchawi inaanzaga na boma. Mwambie wachawi wapo. Wacha kurogwa akili wewe. Wacha kurogwa akili. Wacha kurogwa akili. Siku moja utakumbuka hii message. Sasa nakwambia kwa sababu hayajakupata. Halo. Kwa sababu siku moja nilienda kutabiria mzee mwingine ambaye mke wake alikuwa ameparalyze upande moja. Nikamwambia mzee, naona mganga wa kwanza. Akaniambia nilienda. Unaona mganga wa pili? Akaniambia nilienda. Tukataja waganga wakafika 6. Nikamuuliza, waganga 6 ulienda kufanya nini? Akaniambia shida ikikupata, oh my God. Akaniambia shida ikikupata, ukiambiwa kuna usaidizi popote utaenda, mradi shida ifanye nini? Akaniambia baba, ni shida tu imenifikisha hapo. Kwa hivyo mtu kama hajapitia kile unapitia, mtu kama hajaona kile hujaona, anaweza akakujaji. Asikujaji kwa sababu Mungu niliyemuomba na namuomba tena anaenda kubadilisha maisha yako. Inua mikono, sema maisha yangu. Nataka nimalize, lakini kabla nimalize, are you sure maisha unayoishi ni yako? Nataka tuulizane tu. Hayo ndio ulipanga? Ulipanga uwe hivyo? Ulipanga uwe na hizo hela ulizonazo? Do you think vitu unavyovifanya ndio uwezo ulionao? Ama unaweza fanya zaidi ya hiyo? Is there anybody ambaye anasema I can do more than what I'm doing right now? Is there anybody anasema I can have more money than what I have right now? Is there somebody saying I can have a better life more than what I'm having right now? It is possible. It is possible. It is inawezekana. Inawezekana. Come on somebody, inawezekana. Salimia watu wawili, waambie it is possible. Waambie inawezekana. Wachana kusalimia mchawi mwenye akusalimia. Salimia mtu anasalimika, mwambie it is possible. Mwambie inawezekana. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe.
Keti tu. Una nguvu namna hii. Imba wimbo.
Sijaona kama wewe Bwana
mwenye nguvu namna hii.
Bwana mimi sijaona.
Sijaona kama wewe.
Bwana
Tuinue sauti juu.
Una nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe.
Sikusikii.
Sijaona kama wewe.
Sijaona
Una nguvu namna hii.
ndani yangu, sijaona.
Sijaona kama wewe.
Somebody say it again.
Nguvu namna
Inua mikono juu tu.
Sijaona Bwana.
Mwambie sijaona.
Sijaona kama wewe.
Sijaona
Una nguvu namna hii.
aliye na nguvu zote.
Sijaona kama wewe.
Bwana
Una nguvu namna hii.
una nguvu zote Bwana,
Wewe.
mimi sijaona
Una nguvu namna hii.
Bwana, mimi sijaona
Sijaona kama wewe.
Somebody worship him, worship him, worship him.
Bwana, mimi sijaona.
Sijaona kama wewe.
Bwana, sijaona
Una nguvu namna hii.
anayetenda maajabu.
Sijaona kama wewe.
Sijaona Bwana,
Sing it, sing it, sing it, sing it, sing it, sing it.
Bwana,
Mshinda Yesu? Eh? Wanaweza mshinda Yesu? Na what went wrong? Mambo yaliharibikia wapi? Wakati nimekuwa natembea hivi, naenda kule nyuma, naangalia watu, naangalia maisha wanayoishi sio yao. Roho wa Mungu akaniambia, angalia hawa watu wameng'ara, lakini vitu kwa ground sio the same. Kaniambia inabidi tuwalokole, tukija kanisani tuvae vizuri ndio tuonyeshe watu ya kwamba tunakaa maisha mazuri. Lakini ukweli ni kwamba mambo sio sawa. Hebu angalia jirani yako. Kama ni lady, kama ni man, anza na nywele ukiteremka hivyo, angalia suti, tai, saa. Kama ni mwanaume usikose kuangalia saa iliyo mkononi mwake. Ikiwezekana kama ako na wallet mwambie wewe mwanaume ni kibeti, akuonyesha tu kidogo tu uone. Angalia jirani yako. Mwangalie. Naomba tu mwangalie. 80% ya wale watu ambao tunazungumzia wako hapa, maisha yao ni fake. In real sense wanaumia, wanateseka. Na roho hawezi mdanganya. 80% watu wamekaa, unaangalia hawa vijana wameng'ara. Hebu angalia kama uko karibu na kijana. Kijana mzuri ameng'ara na usiku anaenda kunyonga. Ako sawa lakini usiku si kupenda kwake. Ni mtakatifu tu, lakini zipo nguvu ambazo zinamuumiza. Zipo nguvu zinamuumiza. Hapo vijana wanajaribu wainuke lakini hawainuki. Wamama wale wako hapo na waangalia wanacheka wakisema ndoa ziko sawa lakini haziko sawa. Ziko sawa. Wanaumia tu. Ask your neighbor, uta pretend mpaka lini? One day I took a comedian from home, akanitembelea, huyu anaitwa Chofri. Na akaniambia kitu, akaniambia baba. Akaniambia no, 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 no. Watu wengi ambao najua maisha yao ya social media wanakaa wana vitu kuliko, yani ukiona mtu kwa social media aliomoka. Hello? Hata picha ambayo ameweka kwa hapo, huyu mtu alifanya nini? Lakini akaniambia wewe ni opposite. Aliambia nimetembea kwa nusu ya vitu ulivyo la una hata picha unazoweka Facebook ni sio, hata unakaa smart than vile umeweka pale. Kaniambia ni siri ni gani? Nikamwambia kwa sababu nilikataa kuishi a fake life. Why fake what can be real? Why? Hiyo hairstyle umevaa hata hutaki kuitoa, ukikumbuka umeshuka na 5,000 na umekopa 5,000. Hutaki kuitoa kwa sababu haujui zile tano zingine zitatoka wapi. There's no consistency. Nguo umevaa ni smart lakini una wasiwasi itararuka na hujui ingine kama hiyo itatoka wapi. Una wasiwasi, tuna vitu unavyo, unashindwa maisha yako inakaa namna gani. Lakini nimetumwa niwaambie walokole wachache. Nimetumwa niwaambie watakatifu wachache tu ya kwamba hauta pretend tena.
Yes.
Ukiweka picha Facebook itashtua watu, itawashtua kwa Facebook na kwa ground pia itakuwa inakaa hivyo.
Yes.
I'm telling you. Utaanza kuwa na hela sasa. Social media inakaa, unaweka mtu mpaka unaona huyu aliomoka last year. Mpaka watu wa kwenu wanaanza kusema huyu ni kama aliingia Illuminati. Juu ukitaka kuweka picha lazima uende studio upige picha na uweke. So wakiona picha hivi ya studio, msichana mwingine alipotea, wakaweka picha kwa Facebook wakasema ndio huyu amepotea, missing person, anatafutwa, hakuwahi. Kwa sababu picha zile anaweka kwa Facebook na real life yeye mwenyewe ni vitu viwili tofauti. So watu wanampitanga tu, wanamtafuta na wanamwambia, wanamuuliza, umeona huyu msichana? Anasema anajua tu ni yeye. Anasema sijamuona. Kwa sababu unajaribu tu kukaa ngumu uonekane uko better. Look at your neighbor. Mwangalie tena, anajaribu kukaa onekane ako sawa. Mimi sijakuja hapa kukejeli, nimekuja hapa kufanya ukasirike, utoke hiyo maisha katika ulimwengu wa kiroho. Wale wachawi wamekushika, wakuachilie, alafu sasa uishi maisha mazuri. Asari By the way, sermon ya leo, sermon hii ya leo, sermon ya siku gani? Ya leo hii. Kuna watu wananitazama kwa TV, wengine wananiona hapa. Watakuja kuniona after 3 months. Na shukrani kwa sababu tu ya leo. Najua si wewe, usipige makofi. Na kama ni wewe piga vizuri. Kuna watu watakuja waniambie biashara yao haijawahi make profit kubwa kama hiyo, lakini waliposikiza hiyo injili na tukaomba wameona mabadiliko. Kuna watu watakuja waniambie hawajawahi pewa promotion kama hiyo, lakini kwa sababu ya hiyo, I wish watu wangeniamini tu na wasikie kile Roho wa Mungu amenituma niwaambie. Wako wapi watakatifu watatu watasema ni mimi?
Hallelujah. Yes, yes.
Listen, I don't care watu wanakuchukua namna gani, sijali. Watu wamekudharau, hiyo ni shida yao na mama yao na wachawi wao na watu wao. Mimi nasema hivi kwa sababu saa hii mimi ndio niko na microphone na mimi niko kwa altar na Yesu anasema through mimi. Mungu atafanya waliokudharau wakusalimia na heshima. Mungu atafanya wale watu wanaonanga ni kana kwamba hauendi popote wakusalimia na heshima. Mungu atafanya wale watu walikufuta kazi waseme I wish hawangekufuta. Can I talk to a few people here? Kuna mtu atakupigia simu akwambie hello, nimetaka tu kukusalimia, lakini akwambie ngoja kwanza usikate simu. Akwambie siku hizi umeendelea, akwambie siku hizi umenona, akwambie siku hizi uko na gari. Unajua utamwambia nini? Ni God. Mtu aseme ni God. I wish watu watatu wangesema ni God, ni God, ni God, ni God, ni God. Inua mikono sema maisha yangu ibadilike. Wachawi wa maisha yangu wote fire. Wachawi wanaonitesa wote fire. Wachawi walionizuia wote fire. Wachawi wanaopiga kanisa fire. Wachawi wanaokutumia vijembe fire. Wachawi wa maisha yako fire. Fire, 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 fire.
Yes.
Asante kwa kusikiza mahubiri hayo. Najua yamekubariki. Kuna mahubiri mengine mengi ambayo Mungu ametuandalia, na ukitaka kupata mahubiri hayo njoo kanisani utayapata. Na pia nipigie simu. Chukua simu yako nipigie, umebarikiwa na hayo mahubiri. Namba ndio hiyo hapo chini ya screen. Piga hiyo simu niweze kukuhudumia kuhusu kile umesikia hapo ndani. Umeguzwa sana na ni wakati wako wa kupona. Unajua kwa nini nimekuguza? Kwa sababu injili hii imekuwa ni yako. Chukua simu yako uweze kunipigia nami nitakuhudumia. Niandikie ujumbe, na ukiweza pia kuja kanisani kwetu tuonane, tafadhali karibu kanisani kwetu tuweze kuonana. Mungu akubariki sana. Shalom. Unaweza pia tuma sadaka zako, chukua sadaka yako uweze kutuma kwa madhabahu haya, jiunganishe na madhabahu haya. Sadaka ina nguvu. Hiyo ndiyo itakufanya spirit ya mtumishi wa Mungu na spirit ya madhabahu haya iweze kuunganika na wewe. Kwa hivyo hata kama uko mbali namna gani, nikwambie kitu ya kwamba distance is not a barrier, faith is our connection. Chukua sadaka yako ukaweza kutuma sasa hivi na Mungu atakubariki sana. God bless you. Shalom.